Kumbe Atwoli unajuanga William Ruto ni president wa Kenya. Sinasikianga kila siku unamrifanga kama mtu tu wa jua kali hapo. Niliona jana ukijibu story ya deep state. Hii deep state sio wewe ulianzisha na Murathe na hao watu wengine? Hata ukiwa kwa Jeff Koinange. Sasa umesahau. Lakini nimeshangaa kumbe unajuanga William Ruto ni deputy president wa Kenya. Atwoli. Conman. Lakini tuache hiyo kwanza Atwoli. Ni lini wewe Atwoli utatetea Wakenya? Unasema ati wewe ni mkurugenzi wa wafanyakazi wa Kenya. Wakenya wengi wanalala njaa kwa sababu ya uchumi yenye mliangusha wewe na ndugu yako na wengine. Hata siku moja sijaisikia ukitetea Mkenya. Hata siku moja. Na unawaibia NSSF, NHIF. Hiyo mashimo yote unajua. Ile mali umepora kuanzia wakati ya Nyayo, ukakuja wakati ya Kibaki. Sasa umekuja ya Jubilee. Sasa nafikiri bado unaweza extend, my friend. Hii ndio mwisho yako. Nilikuwa nasikia unatetea ndugu yako mkubwa. Sasa shida yenye iko Kenya sasa hii ni kubwa sana. Watu hawawezi kula. Watu hata mashule ikifunguliwa watoto hawatarudi shule. Watu hata wajui watakula nini jioni ya leo. Sasa niliona ndugu yako mkubwa kazini yake sijui nephew sijui nani sijui nani. Hey. Sasa wamekula pesa ya corona tena. Na niliambia Wakenya mapema nikawaambia hii maneno ya corona si ati haiko pase, iko. Lakini sio vile hao watu wanawekelea. Nilisema keep distance, sanitize, weka mask na watu waende kazi. Mkasema sijui lockdown, sijui nini, sijui nini, kwa sababu mlikuwa mna scheme namna ya kula pesa ya corona. Sasa ndio imelipuka. Na I can tell you Kenyans, watu wamekula pesa ya corona hamtawaona kwa kotini yoyote Kenya hii. Wata divert attention. Atwoli si hata siku moja utetee tu wa Kenya. Yaani ukuwe tu genuine. Hata kama hii ya juzi hii ya hawa kazini wako, makazini ya ndugu yako mkubwa mwenye ulisema bado ni mdogo afai kuretire. Si utetee tu wa Kenya jameni, hata siku moja tu. Wamekula pesa ya malaria, walikula pesa ya ukimwi, ndio sasa wanakula pesa ya corona. Hai. Si mhurumie wa Kenya jameni. Mlikuwa mnazungukanga last year sema ati yo sijui mnapigana na corruption. Sijui William Ruto ni mwizi. William Ruto hajakuwa kwa hii serikali kuanzia 2017, hata kwa siku moja hakuna kitu ameweka kidole yake. Mtuambie hii uchumi imeharibika namna hii kuanzia 2017. Vile mmenyanyasa watu hapo Nairobi. Hawawezi uza hata mnasema counterfeit sijui nini. Nyinyi watapeli. Mmebadilisha kila kitu. Mkafunga forest. Hamjui, hatujui ni kwa nini mlifunga forest, kwa sababu nataka watu wachache wafanye hiyo biashara forest. Mkasema tupunguze mabenki. Mnasema sijui mnataka kupeleka wapi pesa jameni? Mnataka kufanya nini wa Kenya nyinyi watu? Hivi vitu yote mnaiba itawasaidia na nini? Finally. Itawasaidia na nini jameni? Lakini hiyo pesa ya ukimwi, pesa ya malaria, pesa ya COVID, hata nyinyi mtakulwa na kitu inaitwa sijui. Na ukitaka kujua sijui ni nini, muulize Mungu yuko. Ha? Wakenya ni wanyonge, hawana haki. Sisi wote naona tumekuwa wanyonge. Ni Mungu tu atafungua barabara. Ni Mungu tu atafungua barabara ya hii Kenya. Hey. Hata ya corona ya kukohoa. Nilisema mnunulie kila mtu dawa, tumeze dawa sisi wote siku moja. Hii pesa mmeiba billions. 1 billion inatosha tununulie kila mtu hapa Panadol na antibiotics na hiyo nini, na tumeze wote na hii kitu ya corona ipotee. Lakini mhurumie tu wa Kenya, hiyo ndio mimi nawaomba. Mnasimama na kusema tutapigana na ufisadi. Tutafanya, na nyinyi ndio wafisadi wakubwa.
Serikali ya inji ya kwanza, serikali ya inji ya pili, ndio hii sasa ya tatu. Ai, Mungu saidia wa Kenya. Lakini Atwoli, nakuombea Mungu sana. Na uambie Murathe apunguze pombe, naona uso imeanza kuwa nyeusi huku parts. Kwa sababu tunataka muone namna Mungu anasachukua urithi kutoka kwa watapeli na wakora na aokoe wa Kenya. Nawaombea Mungu sana. Ya mwisho, Atwoli, ulipeleka milioni 20 kwa DCI, rafiki yako, ama sijui ni milioni ngapi, ili uweze ufunge Rashid. Mtu mdogo kama Rashid unahangaika na yeye. Sasa mnakataa hata koti ime release magari yake, mmekataa kutoa. Unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Wewe Atwoli unafikiri utaishi 500 years? Kila siku mnapanga. Hii wiki tunataka tushike sijui Aisha. Hiyo wiki nyingine tunataka tushike sijui nani kona ile nyingine. Hiyo siku nyingine mnapanga utapeli, kufinyia Wakenya chini, kuhakikisha hakuna Mkenya mwingine anaweza inua kichwa, kuhakikisha hakuna familia nyingine inaweza sikika. Jamani. Na nitasema ninajua ule mtu mwenye alipewa kazi na wale prophets wa State House, mwenye anakuwa kwa DCI Kinoti kila siku, na ni mtu wa NIS, mwenye anasukuma Wakenya wengine, anaambia wewe sasa wewe ndio utasukuma huyu, wewe deal na wanasiasa, sukuma Rigathi. Hata ukisikia story kama Rigathi ni story ya maajabu. Pesa imewekwa kwa fixed account, deposit fixed account. After some time inatolewa, alafu inarudishwa, anapata ile marupurupu ya juu. Mmeenda mmecalculate, mnaona ni kama ameiba pesa mingi na ni same same amount yenye ilikuwa kwa hiyo account. Hiyo scheme mnafanya, niliwauliza so what? Mkimaliza hiyo yote mnafanya kuanzia ile the other year. Last year imeisha. This year naona inaisha. Next year bado mko na nafasi ya kufanya, my friend. Nani atafanyia nyinyi? Nani atawafanyia nyinyi watapeli nyinyi? Mnafuata watoto wa watu. Hamtaki kuona maskini akiinuka. Mmefinya wanabiashara wadogo wala walikuwa na import vitu kutoka China. Mmefinya kila kona. Mliharibu uchumi, sasa mnajaribu kulazimisha KRA ilazimisha watu kutoa mpaka damu. Mnataka kuchukua damu ya watu alafu mfanyie nini?